Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Rasmi mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, wachapakazi kabisa. Mheshimiwa Rais, umesema tu kwa herufi ndogo, wa taasisi yetu ya Mwarabu Mweusi pamoja na jopo lako lote, lakini kamanda wetu wa mkoa na RCO wetu upande wa uhamiaji, lakini na taasisi zilizopo hapa zilizoitika wito wa Mwarabu Mweusi, kwa sababu taasisi hii ina mkono wa Mufti. Naomba basi nisimame nitoe shukurani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyemjalia Mwarabu Mweusi kuona wema ambayo taasisi za serikali zinazofanya. Kwenye kumbukumbu zangu nilikuwa nanong'ona hapa na mkuu wangu wa wilaya, ni kweli hatujawahi kusikia labda huko, lakini Singida hatujawahi kuona mtu binafsi, taasisi kushukuru taasisi zetu za serikali zinavyofanya kazi. Hili ni tukio la pekee, ni kushukuru sana. Mimi binafsi naomba nikutakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa wewe na wenzako ili tuendelee kuona wema tunayefanyiwa. Ndugu zangu, sitaki niseme maneno mengi mkuu. Sisi viongozi wa dini ndio wasemaji, ndio tunawaona. Unajua siku zote anayeona unakosea ni yule wa pembeni, anayeona unapatia ni yule aliyokaa pale anatizama mpira. Lakini sisi kwa niaba ya viongozi wa dini, serikali yetu mnatufanyia vizuri sana sana. Hata mwenzetu huyu leo anasimama, tunatambua. Nilizungumza siku moja hapa, nilisema pale ofisini, Chama cha Mapinduzi nilikishukuru kupitia ndo serikali yake. Sisi nilitoa mfano wa nchi moja ya Somalia. Nchi moja ya Somalia, wao ni kabila moja, dini moja, dini moja, lakini wanaogopa kwenda misikitini, na wakienda bomu, mtu anajifungia mmoja bomu, wanakufa. Lakini sisi mwezi wa Ramadhani tunaswali sisi, unajua tunaswali ibada yetu mpaka tarehe saa 6 usiku. Labda tunaogopa kibaka tu wa kuiba viatu, lakini tuna amani, tuna usalama mkubwa. Tunawapongeza sana jeshi kabisa. Na sisi tunawaahidi tutasimama, tutalisemea sana jeshi letu ndani ya misikiti yetu, ndani ya majumba yetu ya ibada, kwa kazi kubwa mnaifanya. Mwenzetu kawaona, na sisi tutaendelea, na sisi kwa siku moja tutakaa tuone watu wa BAKWATA sasa naye tuwapongezeni kabisa kwa kazi kubwa mnaifanya kabisa. Sikwambieni mtu, unajua siku hizi lawama ni nyingi, lawama ni nyingi za bure. Lakini jamani, zamani, hebu hapa turudi chuma. Juzi tu hapa magari sasa hivi yanatembea usiku kucha mchana kuto. Amani ipo kabisa, amani ipo. Nani anafanya amani? Ni kwa sababu ya usimamizi wenu serikali na chombo chenu cha usalama hichi. Tunawashukuruni sana. Mungu aendelee kuwapa nguvu na endeleeni kufanya kazi, wala msibabaishwe na hawa wawili watatu wanaopenda kulaumu kabisa. Niwashukuruni wote, kamanda wa mkoa na msaidizi wake ambaye tunaita RCO. Mungu akubariki bana kabisa. Kwanza tumefurahi siku kuona, tukujui. Mimi sikujui, mimi nimekujua leo. Si mnatisha tisha, lakini uombe hawa hawatishi, hawa wanafanya kazi bana. Ukisikia unaitwa na RCO unaanza kutetemeka. Kabisa. Taasisi wenzangu ni washukuruni sana kabisa kwa kazi kubwa kuja kumpongeza mwenzetu, na sisi ametufundisha. Kesho Shia utuite nini? Seski utuite watu na nyinyi madiwani mtuite kwamba tunampongeza taasisi moja iliyofanya vizuri. Kwa kweli ni jambo zuri, na huu ni wema wa Tanzania. Tumefundishwa kupendana, kuwa pamoja, mama mmoja. Siku nyingine nilikuwa nawaambia, siku nyingine hapa si tumechagua neno moja, tumeanzisha umoja wetu, unafahamu bwana, wa dini mbalimbali. Salamu zetu unazijua.
Amani, upendo, dini mbalimbali, amani, haki, upendo. Si ndio tunavyosalimiana hivi? Maana yake tunakaa sahani moja, sisi ndio Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuruni nyote. Makamanda, hongereni bana, hongereni sana, hongereni sana. Mimi nafanya kazi na makamanda wa kata bana. Mimi ninawakutanisha kila kamanda wa kata na shekhe wa kata, kila kamanda wa kata na shekhe wa kata, tupate amani kabisa. Yale maovu tuondoe kwa pamoja. Unajua shekhe hatari, wewe unaweza ukamshinda, lakini mimi nitamwambia Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, anashuka. Tuko pamoja. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuruni wote na waandishi. Mungu awabariki.